Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninaombea watoto wako, ninawafungua mataifa yote katika jina la Yesu kwa ujumbe ulionipatia kwa ajili yao kila mmoja. Mungu, ninaomba ukaupokee, ukawasaidie, ukawaeleweshe, ukawaponye katika jina la Yesu. Amen.
Praise the Lord, all you dear viewers. Welcome to another episode of Prophet Hebron. Father, in the name of Jesus, I thank you for all the viewers. I thank you for all your children. I open their minds, their ears, their hearts, so that they may receive your word today and that they may change their lives. In the name of Jesus. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia, kitabu kile cha 51 mstari wa 45 mpaka 47.
We're going to read the word from the book of Jeremiah, chapter 51, verses 45 to 47.
Neno la Mungu linasema hivi: Enyi watu wangu, tokeni katikati yake mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana, kila mmoja wenu. Wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi. Maana habari inakuja mwaka mmoja, na baadaye mwaka wa pili habari itakuja, na udhalimu katika nchi, mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala. Basi angalia, siku zitakuja ambazo katika siku hizo nitafanya hukumu juu ya sanamu za Babeli, na nchi yake yote itatayarika, na watu wake wote waliouawa wataanguka katikati yake. Amen.
I shall read, Come out of her, my people, run for your lives, run from the fierce anger of the Lord. Do not lose heart or be afraid when rumors are heard in the land. One rumor comes this year, another the next. Rumors of violence in the land and of ruler against ruler. For the time will surely come when I will punish the idols of Babylon. Her whole land will be disgraced, and her slain will all lie fallen within her. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ujumbe huu ni kwa ajili yako mahali popote ulipo.
This message is for you. Wherever you are, God is coming back.
Mungu anarudi. Mwanaye Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Anasema utoke katika utawala wa shetani,
It says, come out of the devil's kingdom,
kwa sababu utawala wake unakwenda kuanguka sasa.
because his reign is going to be destroyed.
Na wewe kama uko katika utawala huo utaanguka pia
And if you're in the devil's reign, you shall be destroyed as well.
na utaangamia pia.
And you shall be destroyed.
Lakini nitakufundisha upate kuelewa ni kivipi utoke katikati yao,
But I shall teach you so that you may understand. How will you come out of their group?
utoke katika matendo yao ya uovu,
How will you come out of their false or bad actions?
wala usishiriki katika ibada zao,
So that you are not put into one group as them.
usishiriki katika miungu yao.
So that you do not take part in worshiping their idol.
Japo nitakufundisha kwa sababu ni namna imefichwa sana na shetani ili usielewe.
I'm going to teach you because it's something that the devil has hidden so that people do not understand, but I shall open your minds to what he is up to.
Na Wakristo wengi wanampenda Bwana Yesu na kumpenda Mwenyezi Mungu, lakini matokeo yake mpaka sasa hivi wako katika ufalme wa shetani pasipo kujua na wengine wakijua.
And there are many who love God and who love Jesus, but are under the devil's reign or under the devil's kingdom, willingly or unwillingly, some knowingly and some unknowingly.
Na hizi ni nyakati mbaya za hatari, maana huu mwisho umekaribia.
And this is a dangerous time because the end of time is near.
Na Yesu aliponiambia kwamba anakuja kulichukua kanisa lake,
And when Jesus told me about him coming to take his church, he's not going to take denominations.
hatachukua dhehebu, atakuchukua wewe ambaye umemkubali na ndani yako ufalme wake umejengeka.
He's going to take you who has accepted him into your life, and his kingdom has been built into you.
Lakini kuna wengine wanasema wako na Wakristo, lakini ndani yao ufalme wa shetani upo.
But there are many who say they are Christians, but the kingdom of the devil is the one that lies within them.
Kwa mfano mmoja,
For example,
mafundisho ya uongo yote ni ufalme wa shetani.
all false teachings that you receive are from the devil's kingdom.
Hivyo utoke huko uje kwa Mungu.
So come out of there and come to Jesus.
Nitaelezea kuhusu habari za ubatizo.
I shall explain about baptism.
Ubatizo wa kikombe huo ni wa ufalme wa shetani.
Baptism of the cup is from the kingdom of the devil.
Wa kisima ni wa shetani.
Baptism of the well is from the kingdom of the devil.
Kubatizwa kwa jina la mchungaji ni wa shetani.
Being baptized by a pastor's name is from the devil's kingdom.
Haijalishi ni wa maji mengi.
It doesn't matter if it's in flowing water.
Mungu anataka utoke huko, uokoke, ukabatizwe, utengwe na uovu.
God wants you to come out of there, get saved, get baptized, and be separated from sin.
Na watu kama hao Mungu tayari anawaita ni waovu.
And God already calls certain people like those sinners.
Lakini wewe uliyepotezwa hupendi kuwa mwovu.
But you who's been led astray do not want to be sinners before God.
Wapo wanaosababisha ukawa mwovu.
But there's someone who has made that possible, made you an enemy of God.
Lakini Mungu anakupenda leo hii na ataendelea kukupenda akiwa anakuhitaji.
But God loves you. And He keeps loving you and He needs you.
Yeye ni mwema, wala usimkasirikie.
He is a great and just God.
Haya ni mambo ya shetani.
This is the devil who has made you, who has separated you from God.
Anasema mtoke katika ubatizo mnaobatizwa kwa jina la mchungaji.
He says, come out of the baptism from a pastor's name.
Huyo pasta kama amekubatiza yeye ni muovu.
If a pastor has baptized you and he is a sinner,
Na kama huyo pasta yeye amekubatiza kwa jina lake, ina maana yeye hilo jina lake yeye ni badala ya shetani.
and if a pastor has baptized you by his name, it means he has baptized you covering the devil's name.
Ukibatizwa unabatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
When you're baptized, you're baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Lakini unakuta anabatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, alafu anaweka na la pasta au prophet.
And at times they baptize you in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, and they will add a pastor's name or a prophet's name.
Sasa hapo tayari wanakuwa ni wanne.
In that situation, there are already four people.
Lakini katika ulimwengu wa roho ni huyo jina la pasta, ina maana umebatizwa kwa jina la shetani tena limeongezwa.
But in the spirit, it means you've been baptized by four, and the fourth person in the devil's kingdom is the devil himself.
Na watu wengi wako kwenye makanisa wamebatizwa kwa majina ya wachungaji, ingawaje ni ubatizo wa maji mengi. Ninawaambia mtoke huko kwa sababu mpo kwa shetani.
And there are lots of people who are in churches right now who have been baptized by the pastor's name or by a prophet's name. I am announcing to you right now, you are in the devil's kingdom.
Mungu anasema toka huko.
God is saying, come out of there.
Toka katikati yao.
Come out of and be separated from them.
Anakuja kuangamiza.
He is coming to destroy them.
Mkono wake ukishuka usikukute hapo,
When his hand comes down upon them, it should not find you there.
kwa sababu mkono wa Mungu ni wa haki.
Because God's hand is a just hand.
Akipiga mahali pabaya ni kama na wewe huko utapigwa.
When it comes down on a sinners or on a place where they're doing bad things that are not right to him, it will reach you as well.
Anaenda kupiga utawala wa shetani.
He is going to destroy the devil's kingdom.
Na wewe uko kwenye utawala wa nini?
And where are you? Which kingdom are you in?
Usijipe moyo unasali kanisani kuna Yesu, lakini unabatizwa kwa jina la mchungaji.
Don't encourage yourself saying that I'm in church, I am praying, but you've been baptized by a pastor's name.
Umebatizwa kwa ubatizo wa kikombe ambao hauko katika Biblia.
You've been baptized by the cup, which is not in the Bible.
Batizwa kwa tenki,
You've been baptized in a cup, in the tank, or in the dust.
kwa vumbi. Toka huko uje uokoke upya na ubatizwe.
Come out of there, get saved and get baptized again.
Ikiwa maana yake kama bado huko, ina maana uko kwenye utawala wa shetani.
If you're still in a place like that, it means you're still under the kingdom of the devil.
Na shetani ndiye anayekutawala.
And the devil is the one leading your life.
Japo wewe hujui, mimi ninakueleza katika jina la Yesu.
It might be knowingly or unknowingly, but I am explaining the truth to you in the name of Jesus.
Manabii wa uongo wamesambaa dunia nzima, wamefundisha uongo.
False prophets are all over the world teaching false teachings.
Sasa nikuulize, Yesu ni mwalimu wa kweli.
Now let me ask you, Jesus is a true teacher.
Je, haya Yesu ndo aliyafundisha?
Is this what Jesus taught us?
Kama sio yeye, basi ni ametoka kwa uongo.
If it's not what Jesus taught us, then it comes from false teachings.
Na kama umeyashikilia, ina maana umeshikilia kwenye utawala wa uongo.
And if you received the false teachings, it means you've been held by the kingdom of the devil.
Na utawala wa shetani haushirikiani na Mungu.
And the kingdom of the devil has no association with God.
Sasa mmeelewa.
Now you understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo ilivyopata picha katika dunia.
That's how it is.
Take a look at the world.
Siku moja nilikuwa naongea
One day I was talking to
na mmoja wa wazee 24.
one of the 24 elders.
Wakawa wanaeleza habari ya kanisa dunia ilivyo.
They were explaining to me how the church is all over the world.
Kwa sababu na wao wanakaa wanadiskasi namna gani itakuwa watu watakavyoangamia, japo wao na wenyewe hawapendi waangamie.
Because there are times they sit and discuss how children of God are being led astray, or how they've been seized, or how they're going to fail reaching the kingdom of God, although that is not what they want for you.
Yale walioniambia mengine ni yangu, lakini mengine nitakwambia.
There's a lot they told me, some is for me, but others is for you, and I shall tell you.
Ndio maana nakufundisha sasa.
That's why I'm teaching you now.
Unaweza ukajiona umesimama, kumbe umeshaanguka.
You might think you're in the right place, but you're already led astray.
Waliobatizwa ubatizo wa kikombe wote wameanguka.
All those who have been baptized by the cup have been led astray.
Hawajasimama katika kweli.
They are not in the true salvation.
Batizwa kwa jina la mchungaji, batizwa kwa vumbi,
If you've been baptized by a pastor's name, if you've been baptized by dust, if you've been baptized in a well,
batizwa kwa kisima, yote hayo wameanguka.
all of those who have been done for that have been led astray.
Mnatakiwa mtoke huko sasa mkatengwe nao.
Come out of there and be separated from them.
Kuna watu wengine wanasema mimi nabatizwa naokoka narudi huko huko.
And there are others who are watching right now saying, I'll be baptized, but I'll go back to where I came from.
Hakuna uhusiano kati ya giza na nuru.
There's no association between darkness and light.
Ukiwa umeamua kumfuata Yesu, mfuate moja kwa moja.
If you've decided to follow Jesus, follow him.
Wana wa Israeli walipotoka kwa Farao,
Oh, when the Israelites were left Egypt,
waliamua kuondoka moja kwa moja.
they decided to leave and not look back.
Hawakusema tunaenda alafu tunarudi kwa Farao.
They did not say, we'll leave and then come back to Pharaoh.
Na Wakristo wengi wa siku hizi wanasema naokoka narudi kwenye dini yangu, madhabahu ile niliyotoka, ubatizo wa mamangu na babangu, huko huko.
And there are many Christians today who've gotten saved but still say, I'm going back to my denomination, my religion, the religion of my family.
Unapotezwa.
You've been lost.
Jibu lako ni wokovu.
The answer to your problem is salvation.
Toka ukatengwe huko.
Come out of there and be separated from them.
Usijiite Mkristo tu alafu hutaki kuokoka.
Don't call yourself a Christian and you don't want to be saved.
Haujakamilika mbele ya macho yako hata mbele za Mungu.
That is not complete before God's eyes or in your eyes.
Watu wengi ni Wakristo roborobo.
There are a lot of people who are quarter Christians.
Yesu hamhitaji mtu roborobo.
Jesus does not want a quarter Christian.
Anamtaka mtu full full.
He wants a full Christian.
Wewe uko full?
Are you a full Christian?
Unajiita Mkristo lakini hujaokoka.
You call yourself a Christian, but you're not saved.
Haujakamilika.
You are not complete.
Na amekuja makanisa kuzuia watu wasikamilike.
And there are many churches that are here on earth, and their mission is to make sure that people do not get saved.
Hao sasa, huo ndio ufalme wa shetani ulioingia kanisani.
That is the devil's kingdom that has entered the church.
Watatumia Biblia hivyo hivyo, wataimba, wanapotezea watu muda na bado wataenda jehanamu.
They'll use the Bible. They will sing as well. They will waste people's time, and they will go to hell.
Usifikiri mimi Hebron nakueleza.
Don't think it's my words.
Mungu mwenyewe anasema na wewe.
It's God's words speaking to you.
Wewe sikiliza, atakusaidia.
Listen, it will help you.
Ninajua wengi hawafurahi hao wanaowatengenezea mambo ya watu haya mabaya,
I know a lot are not happy. Those who are doing bad things to you are not happy.
lakini mimi sijali.
But I do not care.
Yesu alichukiwa na Mafarisayo vile vile.
Jesus was hated by Pharisees as well.
Mitume wa Yesu walikataliwa hivyo hivyo.
Jesus' apostles or disciples were refused or as well.
Umeshajiuliza ni kwa nini walichukiwa?
Have you asked yourself why people hated them?
Walisema kweli, ninasema kweli, nitakwenda mbinguni.
It's because they said the truth. And I'm saying the truth. And I will go to heaven.
Na wewe unayesikiliza utafika mbinguni.
And you who's listening, you will go to heaven.
Wewe unayekataa, ninakuombea upone,
You who's refusing, I will pray for you that you may be healed, so that you're not destroyed.
usije ukaangamia. Na siku moja utakuja kufurahi, utakumbuka maneno ninayokuambia.
And one day you shall be happy. You'll remember the words that I have told you.
Toka ukatengwe nao.
Come out of there and be separated from them.
Katika dunia hii watu wengi wakiambiwa toka mkatengwe nao,
In this world, a lot of people, when they're told, come out and be separated from them,
hawataki kusalimia wazazi wao,
then they take a false translation to it. They don't want to greet their parents.
hawataki kusalimia marafiki zao, wanaona ni wachafu, wanaona hawastahili.
They don't want to greet their friends. They see that they're sinners. They judge them.
Hapana, Mungu hayuko hivyo.
It's not like that. God is not like that.
Kinachomaanishwa
What it means,
usishirikiane na uovu wake.
do not associate yourself with sin or their sins.
Sasa wengine wameacha ndoa zao
Many have left their marriages,
kwa sababu labda mke au mume
maybe because the wife or husband, one of them is saved.
mmojawapo ameokoka. Sasa
Then
akaamua kwa sababu hajaokoka na kunywa pombe, mimi namuondoka na mkimbia.
they decide because their partner is an alcoholic or a sinner and they don't want to be associated with that, they run from their marriages.
Hiyo haifai.
That is not how it's supposed to be.
Ingekuwa hivyo basi ungeokoka tu, ungeondoka hapa duniani.
If it was supposed to be like that, you'd have been saved, you'd have left this world.
Lakini tunaishi humu humu.
But we live here.
Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi.
Jesus came for sinners.
Hawafai kuwachukia watu wenye dhambi.
You're not supposed to hate them.
Wanatakiwa kupendwa na kuona upendo.
You're supposed to love sinners and to share your love with them.
Kupitia upendo unaoonyesha na wao watabadilika.
When you show them love, and they'll be able to see salvation through that love, then they will also change.
Kutokana na matendo mazuri na kwa Mungu wako, na wao wataiga mfano, watakufuata.
When they see good actions or lovable actions from you, they will see your God and know your God, and through that they will also be able to change.
Lakini katika dunia hii watu wengi wamepotea.
But in this world, a lot of people are lost.
Wakiokoka wanakuwa wajinga,
When they get saved, they become silly.
wanakuwa wapumbavu.
They become stupid.
Wamefundishwa mafundisho mabaya,
They've been taught false teachings.
wanawachukia watu.
They've been taught to hate people.
Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi.
Jesus came for sinners.
Na hata mliokoka wapendeni wenye dhambi,
And also you who is saved, love those who are sinners.
wavuteni kwa Yesu.
Through your love, you'll be able to bring them to Jesus.
Hata uliokoka ulivutwa kwa upendo.
Even you who got saved, you were brought to salvation through love.
Nafikiri mmepona hapo.
I think you've been healed now.
Tokeni mkatengwe nao.
Come out and be separated from them.
Utengwe na mizimu.
Be separated from ghosts.
Achana na miungu.
Forget about idols.
Unasali kanisa labda wachungaji ni mashoga,
If you're in a church and your church leaders are homosexuals,
ondoka hapo.
come out of there.
Mungu hayupo.
God is not there.
Unasali mahali ubatizo wa kikombe, ondoka hapo.
If you pray in a church where they baptize by the cup, come out of there.
Unabatizwa kisima, ondoka hapo.
If you've been baptized in a well, come out of there.
Unabatizwa kwa vumbi, ondoka hapo.
If you're baptized by the dust, come out of there.
Unabatizwa kwa jina la mchungaji, ondoka hapo.
If they baptize by the pastor's name, come out of there.
Unabatizwa kwenye kisima, ondoka hapo.
If you're baptized in a well, come out of there.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na wengineo sasa hivi wanasali katika makanisa, unakuta pastor anasema ameokoka, lakini anafukia vichwa vya watu kanisani,
And others, right now, they pray in churches. You'll find a pastor say they're saved, but they bury people's heads in the church or in the earth.
au anachimba chini, anamfukia mtu kabisa kimwili,
They make temporary funeral sites, and then they bury people there physically.
alafu eti anasema ndo anamfanyia deliverance.
And they say that is a way of deliverance.
Ondoka hapo.
Come out of there.
Ukisali mahali ambapo
If you're praying in a church where
kuna michango, ondoka hapo.
there's a forced offertory or collections, come out of there.
Nyumba ya Mungu haifanyiwi vitu hivyo.
God's house is not a place for forcing offertory or collection.
Yesu alipokuwepo kipindi kile aliingia akakuta wamefanya hivyo, akawafukuza.
When Jesus was here on earth, he found them doing the same thing and he chased them from the church.
Ameondoka, ameenda mbinguni kimwili, sasa amerudishwa.
He left and has gone to heaven, and now all these money-making business has been brought back to the church.
Ufalme wa shetani umerudi.
The kingdom of the devil has come back.
Ninawaambia michango yote, Mungu sio wa michango.
I'm telling all those who are collecting in churches, God is not a God of collection.
Na umeshawahi kujiuliza kwa nini siku zote partner ni wanamchagua mtu mwenye pesa?
Have you ever asked yourself, why is it in churches they say partners are only those who are rich?
Na kwa nini kuna grade ya gold?
And why are there certain grades, like grade of gold, a grade of diamonds, a grade of silver?
Wengine wanaitwa diamonds, wengine wanaitwa silver. Unaibiwa pesa zako wewe.
You've been robbed.
Hao ni wahuni.
Those are thieves.
Ondoka huko, unapoteza muda wako, unajenga ufalme wa shetani.
Come out of there. You're wasting your time. And you're helping develop or build the kingdom of the devil.
Watu wote ni wa Mungu.
All of the people are for God.
Awe kichaa, maskini, mjinga, wote ni wa kwake.
Whether it's a crazy person, a poor person, a rich person, all of these people are from God.
Tokeni mkatengwe huko.
Come out and be separated from them.
Njoo kwa Yesu uokoke.
Come to Jesus and be saved.
Usishiriki mahali kama hapo.
Do not Do not take part in such things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yako mengi na zaidi, utaendelea kusoma vitabu vyangu.
There are lots of things, and keep reading my books.
Mpaka sasa hivi hujaokoka wewe, unasubiri nini?
If you who is watching today hasn't been saved yet, what are you waiting for?
Haumpendi Yesu?
Don't you love Jesus?
Inakuwaje unampenda Yesu alafu hutaki wokovu?
Is it possible to love Jesus and not want to be saved?
Imani pasipo matendo ni bure.
Faith without actions is dead.
Okoka leo ndugu yangu.
Get saved today.
Okoka mama.
Get saved, Mom.
Okoka kijana.
Get saved, all the youth.
Okoka binti.
Get saved, you young lady.
Okokeni watu wote.
Get saved, everyone.
Ondoa unafiki.
Don't be a hypocrite.
Usiseme una Mkristo alafu hujaokoka.
Don't say you're a Christian, but you don't want to get saved.
Toka kuko.
Come out of there.
Toka katika ufalme wa shetani.
Come out of the kingdom of the devil.
Ingia na miguu yote miwili,
Come in to God's kingdom with both your feet, and he will be with you.
na yeye atakuwa na wewe. Wengine wameokoka lakini wanakunywa pombe, na wakitoka kwenye ibada wanakunywa waini, wanavuta sigara.
Others are saved, but they drink alcohol. And when they come from the service, they drink wine. They smoke cigarettes.
Mnajidanganya mmeokoka.
You're lying to yourselves.
Ufalme wa shetani upo ndani yenu.
The devil's kingdom is within you.
Wacha, wacha na uokoke upya, ukasimame imara.
Stop it. Stop it. And get saved so that you may stand in your salvation.
Mimi sikulaumu wewe, sikulaumu wewe.
I'm not blaming you.
Uliona labda viongozi wako wakifanya hivyo.
Maybe you saw your leaders do so.
Kiongozi wa kanisa baada ya ibada anakunywa, na wewe ukaiga hivyo hivyo.
Your church leaders do so. After the service, they drink. And you did the same thing.
Ina maana ndani yake kuna ufalme wa shetani.
It means within them, there's the devil's kingdom.
Na hata kama unasali hapo, na wewe unaambukizwa.
And if you're praying there, and that spirit is spread to those who pray there.
Jinsi alivyo kiongozi wa kanisa
Just how the church leader is, is the same way his congregation will be.
ndivyo alivyo na muumini. Tokeni mkatengwe huko, na wengine mtoke huko.
Come out of there. And others, come out of there.
Wale ambao mnaambiwa kwamba unataka kubarikiwa, toa dola 1,000,
Those who have been told, you want to be blessed? Give out $100, $1,000, $2,000, $3,000.
dola 200, dola 300, ndio anakuja pastor anasema hao ndio nawabariki.
Then the pastor will come and bless you.
Toka huko, mwizi huyo, shetani huyo, mnyang'anyi huyo.
Come out of there. He's a thief. Is the devil. Is a robber.
Imeandikwa, nimekupa bure, toa bure.
It has been written, I've been given you free, you freely give.
Mnapotea.
You've been lost.
Huo ni ufalme wa shetani.
That is the devil's kingdom.
Na wengine wanataka kumwona mtumishi, mtumishi anaonwa bure.
And others want to see a servant of God, but the servant of God is seen for free.
Kumuona kwa Skype unaambiwa unachajiwa hela.
But to see this servant via Skype, you're told to pay a certain amount of money.
Kumuona kimwili unatoa hela.
To see him physically, you have to pay another certain amount of money.
Hao ni mawizi.
Those are thieves.
Toka huko katengwe nao.
Come out of there and be separated from them.
Toka huko katengwe nao.
Come out of there and be separated from them.
Huo ni ufalme wa shetani.
That is the devil's kingdom.
Na wengine wanasaini nguo za watumishi,
And others put their signatures on servants' clothes, and then you give out some money.
alafu ndo unatoa pesa. Toka huko ukatengwe nao.
Come out of there and be separated from them.
Mambo yameharibika.
Things have gone wrong.
Ili jina la Yesu shetani anatumia kudanganyia wengi.
Jesus' name is being used by the devil to lie to many.
Iko miujiza ya shetani ni mingi.
There are miracles that they make.
Watu wanabadilisha labda mawe kuwa chungwa.
They take oranges and transfer them into stones.
Toka huko ukatengwe.
Come out of there.
Ziko deliverance za ajabu sana za aibu aibu.
There are very embarrassing deliverances that happen in the church.
Anakuja pastor au mwinjilisti
A pastor will come, or an evangelist, or an apostle,
au apostle, anakusema anakufanyia counseling binti,
and they say they're counseling you.
anakuambia vua nguo zote, anakupaka mafuta yake mwenyewe,
They tell you to remove all your clothes, and they anoint you with their oil, and then they make you remove your clothes, and then they meet you, not meet you, but that you have physical interaction,
alafu anakuvua nguo, alafu anakutana na wewe kimwili, anakuambia ndio unafunguliwa.
and they tell you that's how you're being delivered.
Hao ni mashetani.
That is the devil working within them.
Tena ukifanya hivyo unafunga ndoa na mashetani wewe,
And if you do that, you're in union with the devil,
na ndoa yako itakuwa na shida.
and your marriage will have a problem.
Shetani ndio ameingia hapo, si Bwana Yesu.
The devil will interfere your marriage.
Toka hapo ukatengwe.
Come out of there.
Na wote mnaodaiwa madeni kanisani ya usilipe.
And all those who have church debts, do not pay.
Wewe unayempenda Mungu hutalipa.
You who loves God will not pay.
Wewe uliyemkubali shetani utaendelea kulipa.
You who loves the devil will continue paying.
Na siku moja, siku ile mbinguni utaonyeshwa kwenye rekodi yako, uliambiwa na ulisikia kwenye YouTube.
And one day you shall be shown. On that day you shall be shown in your memory that you heard and you saw it on YouTube, but you did not listen.
Hiyo ni dhambi.
That is a sin.
Hiyo ni dhambi.
That is a sin.
Ukitaka kumtolea Mungu mtolee ukipenda, na Mungu atakubariki.
If you want to give an offer to your offering to God, give it to Him, but not forcefully.
Na hata ukitoa kwa watu kama hao, hautakaa ubarikiwe. Ni umasikini, umasikini na matatizo matupu.
And even if you want to bless a pastor who is a servant under the devil, even though you bless them, you will not get any blessings. You will just get curses. Everything will go wrong in your life. Your finances will go missing or will go wrong. Everything will change.
Nikuulize swali.
Let me ask you something.
Wakristo wengi wanamtolea Mungu sana
There are a lot of Christians who give offerings to God, and they give a lot of their things to God.
na wanajitoa sana. Je, nikuulize, kama kweli zingekuwa zinafika kwa Mungu wangekuwa na matatizo?
Let me ask you, is it possible that your offerings or whatever you have given to God may be received by Him and your life doesn't change for the good?
Jibu umelipata.
You have the answer.
Sadaka hazikwenda kwa Mungu,
Your offertory did not go to God.
zimeenda ufalme mwingine.
It went to another kingdom.
Unapigwa upofu, miaka inakwenda, siku zinakwenda, na Mungu hutamuona.
You've been blinded. Years pass on. Days pass on. And you won't see God.
Amenituma habari njema, amenituma kubomoa habari mbaya.
He has sent me good news. He has sent me to destroy bad news.
Hiyo ndio habari mbaya zilizojaa.
Those are the bad news all over the world.
Kama amekopa benki kujenga kanisa atajua mwenyewe.
If he debted from the bank to build a church, that is his problem, not yours.
Kama Mungu amemuita, Mungu sio masikini.
Our God is not a poor God. If God calls him, he will be able to support the church.
Mungu aendagi benki alafu aandike proposal wanadamu wakamkague, je, Mungu tumkopeshe au unaona huyu Mungu atashindwa kutulipa?
God will never go to a bank or never take his servants to a bank so that they can look at him and study whether they'll be able to pay back a debt that they have taken from the bank. It's not possible.
Ina maana mtumishi akienda kukopa kwa ajili ya kujenga kanisa au maendeleo ya kanisa, ni Mungu anaenda kukopa, alafu Mungu anakaguliwa na anaambiwa kiwango chake kitawezekana au hakiwezekani.
It means if a servant goes to the bank to take a debt in order to build a church, that means that God has gone as well. Is it possible to study God to say whether he is able to pay a debt or not?
Ndivyo mnavyoibiwa.
That is how you're being robbed.
Kila mtu atabeba mzigo wake.
Everyone will carry their baggage.
Wamekopa wenyewe wakalipe wenyewe,
They took the debt, let them pay it themselves.
shauri yao wenyewe.
It's their own problem.
Mungu aliniambia hayupo huko.
God is not concerned there.
Wala unaolipa unayesaidia haupati baraka yoyote.
And all those who are helping pay the debt are not being blessed in any way whatsoever.
Ni wakati wa kuharibu ufalme wa shetani.
It is the time to destroy the kingdom of the devil.
Uondoke ukatengwe nao.
Come out of there and follow Jesus.
Fuate Bwana Yesu. Hawakupeleki popote.
You will not reach anywhere if you're with them.
Soma Biblia.
Read the Bible.
Angalia wanayoyatenda.
Look at what they're doing.
Ni kinyume.
It is not the actions that are in the Bible.
Sasa umeelewa.
Now you've understood.
Toka huko.
Come out of there.
Usiseme wewe ni Mkristo, lakini mnakunywa pombe, mnaabudu sanamu kanisani.
Don't say you're a Christian, but you drink alcohol and you worship idols in church.
Toka mkatengwe huko.
Come out of there and be separated from them.
Muamini Bwana Yesu.
Believe in Jesus.
Mpokee Bwana Yesu. Ni rafiki yako.
Receive Jesus in your life. He is your friend.
He love you.
He loves you.
Anakupenda.
He loves you.
Anakuangalia.
He's looking at you.
Ondoa moyo mgumu.
Don't have a hard heart.
Mwambie Baba nakuhitaji.
Tell him, Father, I need you.
Unajua anakupenda sana.
You know he loves you very much.
Amekuandalia mambo mazuri
He has planned good things for you from now and in the future.
kuanzia sasa na wakati ujao. Nilipaona mbinguni.
I have seen heaven.
Unapokubali tu kuokoka,
When you decide or when you have accepted Jesus in your life,
jina lako linaandikwa kwa thamani ya mabilioni kwa gharama yake.
your name is written in worth billions in heaven for you.
Wewe hapo uliyetaka kujiua usijiue,
You who wanted to commit suicide, don't kill yourself.
uliyekata tamaa usikate tamaa, Mungu atakubadilisha.
You who has given up, don't give up. God will change you.
Ninajua wengine wanataka kukimbia nchi mbalimbali, mambo hayaendi. Leo Mungu atakufungua.
I know that others want to run away from their country because things are going wrong. Don't run. God is going to deliver you.
Na wengine mpo huko huko hamfanikiwi, nitawaombea mtafanikiwa.
And all those who are not seeing a breakthrough in their life, I will pray for you. You shall receive breakthrough.
Mshike huyu Yesu, utamfurahia na utafika mbinguni.
Come to Jesus. You shall be happy and you shall go to heaven.
Usiogope wanaokutisha.
Don't be afraid of those who are scaring you.
Ukiwa na Yesu una nguvu zaidi,
When you're with Jesus, you have so much power.
unakuwa mshindi zaidi.
You'll be a winner.
Maadui walikuwepo toka zamani,
Your enemies have been there for a while.
Yesu alikuwa na maadui vile vile.
Even Jesus had enemies.
Eliya alikuwa na maadui vile vile.
Even Elijah had enemies.
Musa alikuwa na maadui vile vile.
Even Moses had enemies.
Lakini walishinda.
But they won.
Hata sasa wapo na wataendelea kuwepo.
Even today, enemies are there. And they will always be there.
Tutashinda tu sisi, na tumeshashinda na tutafika.
But we shall win. And we've already won. And we shall reach.
Sema, Bwana Yesu, I love you.
Say, Jesus, I love you.
Naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua, kwa kutokujua.
Please forgive me all of my sins that I have done, knowingly and unknowingly.
Naomba unisamehe.
I ask you to forgive me.
Naomba siku ya leo unitoe huko nilipochanganyika
I pray that today that you may remove me all in those places that are not right before you, spiritually and physically, so that I may follow you, so that you may lead me where you are.
kiroho na kimwili, nikufuate wewe na wewe uniongoze mahali ulipo wewe. Najitenga nao katika jina la Yesu.
I am separating myself from them in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninakomboa nyota zao, ninaondoa matatizo yote,
Father, in the name of Jesus, I deliver their stars. I remove all the problems in their lives.
naondoa magonjwa kwenye mifupa, kwenye moyo,
I remove all the diseases in their bones and their hearts.
naachilia moto kuchoma nguvu za giza mahali popote katika jina la Yesu.
I release fire to destroy any power of the devil in the name of Jesus.
Ninapiga roho zote za mpinga Kristo na kila nguvu ya aina yake kwa jina lake, ninailipua kwa jina la Yesu.
I defeat any power of the Antichrist in the name of Jesus.
Na kitabu cha shetani nazidi kukichoma moto,
And the book of the devil, I am destroying it by fire.
na nguvu iliyowashikilia huko na ilipua kwa moto wa damu ya Yesu.
And any power that has held them not to come out of there, I destroy it in the name of Jesus.
Nikikuachia Bwana Yesu na malaika wako waendelee na kazi hiyo.
I leave them in your hands, Jesus.
Ninakukabidhi watoto hawa na maadui zako Yesu, ninakukabidhi.
I leave them in your hands. And their enemies, Jesus, deal with them, please.
Mimi ninawabariki, ninawainua, mfanikiwe, muishi vizuri katika jina la Yesu.
I bless them. I lift them. May they be prosperous. May they live well. In the name of Jesus.
Lile Yesu linalokusudia
And all the purposes you have for their lives, may that be for them.
ndio likatimie kwako wewe. Bye bye.
Amen.
See you.